It's a winning Wednesday, winning Wednesday. Yes, ni Jumatano fulani hivi ya ushindi ambayo mimi kwenye Spotlight huwa na dedicate kwa mtu yoyote yule ambaye anakuwa amefanya kitu fulani hivi cha kuinspire watu, kitu ambacho kinasababisha ushindi, kitu ambacho kinaleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Si unaweza ukaona vile jinsi ambavyo watu wanakuwa wanawa-inspire, lakini pia kwenye inspiration zake ambazo anakuwa amezifanya na yeye anakuwa ameshinda, na huyo ndiye tunamdefine kama ni mshindi, na ndio maana unakutana naye kwenye Spotlight Winning Wednesday. Na leo kwenye Winning Wednesday bana, na dedicate kwa mwanetu mchizi kabisa huyu, kutoka kuwa dancer mpaka kuwa mwimbaji. Hajaacha kuwa dancer, lakini pia ni mwimbaji right now. Hapa namzungumzia Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Kidd. Ukizungumzia moja kati ya vijana ambao walikuwa wakijitafuta sana, safari zao za mziki zimekuwa ni unajua zile hustling, mtu ambaye alikuwa ana hustle kwa nguvu zote, hauwezi kuacha kummention Chino Kidd. Chino Kidd bwana mchizi alianza kwa kudance kwenye mitaa na viunga vyote vya Morogoro, yani ukizungumzia sijui Matombo sijui wapi, hawawezi kuacha kukosa kumjua Chino Kidd. Chino Wanaman alikuwa akidance mitaani, unajua akiwa na zile break dance na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Chino alidance sana mitaa ya Morogoro, yani na viunga vyake vyote alikuwa akitoa burudani. Lakini Mungu si athumani bwana, huku na huku, huku na kule, kufanya hivi kufanya vile, bidii hufanya ndoto iwe, huku na huku bwana, akakutana na Richard Mavoko, mtoto mama Richard, akaona kipaji cha Chino Kidd na akamwambia, you know what dogo, njoo kwanza, tunaweza tukafanya kitu, tukafanya kazi kwa pamoja, alafu tukaona venye ambavyo vitu vinaweza vikawa. Na hapo ndipo safari ya Chino Kidd ilipoanza rasmi kwa kuja mjini Dar es Salaam, na walifanya kazi kwa pamoja na Rich Mavoko. Unajua walifanya kazi kubwa sana ya kudance, alikuwa ni dancer wa Richard Mavoko. Lakini baadaye mambo hayakuwa yameenda kama vile ambavyo nadhani kwa pande zao zote mbili kuna namna ambavyo makubaliano hayakuwa yamefikiwa, ama kuna vitu ambavyo walikuwa wametofautiana kati ya mfanyakazi na bosi wake. Kwa hiyo Chino alitoka rasmi kwenye kufanya kazi na Richard Mavoko, lakini bado aliendelea na harakati zake, hakuwahi kukata tamaa kufanya zile challenge, TikTok challenge na nini. Lakini huku na huku, huku na huku bwana, Mario huyu hapa mzee wa daa kugumu akaona, you know what, huyu ana kitu na anaweza aka-add chochote kwenye kazi yangu ambazo mimi huwa nazifanya kwenye hizi challenges ambazo huwa tunazitoa, vijana waendelee kukifanya. So pale ikawa ndo time ya Chino Kidd kutoka rasmi kabisa na kwenda kufanya kazi na Bad Nation. Hapa nazungumzia Mario, na akawa official dancer wa Mario Toto Badi. Yes, na walifanya kazi nyingi sana, walifanya kazi nzuri za pamoja, alifanya kazi kama ni dancer wa Mario. Na wakati yupo kama dancer wa Mario, Chino alikuwa na ndoto ya kuwa msanii, kwa sababu hapo kabla pia alikuwa amejaribu kufanya kazi zake mbili tatu, lakini hazikufanya vizuri. Ametoa ngoma zake mbili tatu, lakini hazikuwa noma, hazikufanya vizuri. Lakini wakati yuko anafanya kazi na Mario, Chino akajaribu kuonesha uwezo wake na kusema kwamba like, jamani mimi najua kuimba na nini. Na Mario pia hakuwa mchoyo pamoja na Abbah Process. Kwa hiyo ukitaja kwenye mafanikio ya Chino hauwezi kuacha kumtaja Mario pamoja na Abbah Process ambao walifanya Chino akaanza sasa naye kuimba, wakampa ile nafasi aoneshe kipaji chake, aonyeshe uwezo wake. And finally now Chino huyo hapa bwana, Wanaman Gang, Wanaman Gang. Yes, anamiliki Wanaman Gang, ana mjengo wake, ana marange, ana range kama ngapi hivi ambazo zote zikitembea zina mention jina la Chino. Lakini pia Chino ana mafanikio mengi makubwa zaidi, kuibua vipaji vya vijana wenzake ambao wanajua kudance, kuibua vipaji vya watu ambao wanahisi wao wanaweza wakafika sehemu moja. Yani ni mtu ambaye hajasahau kule ambako yeye ametoka. Na Chino ameshachukua tuzo nyingi ikiwemo TMA, tayari ameshachukua tuzo hizo kama ni msanii ambaye chipukizi ambaye anakuja. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakipenda kwa Chino, hajawahi kuacha kudance, yani kwa sababu kitu ndo ambacho kilimtoa, na Chino bado anaendelea kufanya hivyo, na ndani ya Wanaman Gang bado anaendelea kusupport na kuinua vipaji vya wenzake ambao pia na wenyewe ni noma kwenye kudance. Kuna kina Madogo Noma na wengine kibao ambao Chino anaendelea kuwa support. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Chino amejipambania, na mpaka sasa hivi tunaweza tukasema amejipata kwa asilimia nyingi sana, kwa asilimia kubwa, kwa sababu alipokuwepo na alipo sio sawa kabisa. Kwa hiyo wewe usione aibu kama unahisi una kipaji chako, unahisi una kitu chako chochote ambacho unahisi ndio kinaweza kikakufikisha sehemu moja ya kwenye maisha yako ama sehemu nyingine ya maisha yako. Wewe usione noma mwanangu, wewe jitokeze. Chino mwanetu alicheza mtaani, ndio maana watu wakamuelewa. So na wewe onyesha uwezo wako, onyesha kipaji chako. You never know, anything can happen anytime.
Spotlight.